Nimefarijika zaidi na tamko la mkuu wa mkoa. Mgeni ana wiki sasa, lakini ameivaa Njombe kama alikuwepo siku zote. Nimefarijika na tamko lako kwamba nilichokiona ziara yangu hii, nikija tena nitakuta mara 4 mara 5 zaidi ya nilichokiona. Hilo limenipa faraja, na niwaombe wana Njombe mtoe ushirikiano mkubwa kwa uongozi wa mkoa na wilaya zenu ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Nawashukuru sana. Jengine nalo shukuru ndani ya mkoa huu ni ukusanyaji wa mapato. Mmekusanya vizuri sana. Niwashukuru sana madedi kwa kazi nzuri mlioifanya, lakini niseme kuna uwezekano wa kukusanya zaidi na zaidi. Niombe sana, ongezeni juhudi, kusanyeni mapato tuweze kufanya miradi yetu ya maendeleo. La soko, waziri umelisema vizuri kwamba nimetoa agizo pale, kina mama wale wanaoshinda na watoto mgongoni, basi mwekee chekechea wasaidie kulea watoto wakati wao wanafanya kazi ya ujasiriamali. Lakini pamoja na hayo, kuna maombi yametolewa nikiwa ziarani hapa na napenda niyazungumze. La kwanza, Njombe kuwa manispaa. Nadhani jawabu viongozi wanaifahamu, lakini nataka niseme kwamba tumezuia kukata maeneo yote ya utawala yote, na kila napopita Tanzania watu wanaomba kukatiwa maeneo ya utawala au kupandishwa hadhi. Lakini kwa hali yetu ya uchumi na mzigo mkubwa wa huduma kwa wananchi unaotukabili, tumezuia kupandisha hadhi au kukata maeneo mapya ya utawala, kwa sababu kufanya hivyo ni kuongeza gharama za uendeshaji kwa serikali. Kwa hiyo kwa sasa twende hivi tulivyo, mwelekeo ni kwa wananchi, mwelekeo ni mapinduzi ya kilimo, mwelekeo ni kunyanyua hali ya uchumi kwanza kabla hatujakatiana maeneo ya utawala. Kwa hiyo hili naomba nilitolee jawabu hiyo. Lakini la pili, jana nilipozungumza na wazee niliomba ulezi kwa mkoa wa Njombe. Sasa hili nataka niseme kwamba ulezi uko wa aina mbili. Kwenye chama chetu cha Mapinduzi tumeweka walezi kila mkoa, na kwa mkoa huu ndugu yetu Hawasi ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Njombe. Lakini kwa upande wa serikali hatuna utaratibu wa walezi, isipokuwa rais ni mlezi wa Tanzania yote, ni mlezi wa mikoa yote. Kwa hiyo sio kwamba nakataa kuilea Njombe, hapana. Nitakuwa napendelea mtoto mmoja kwenye watoto 26. Nataka niwapende watoto wangu wote 26. Kwa hiyo hiyo ndio jawabu yangu kwenye ulezi wa mkoa. Yale ambayo yameombwa na wabunge mengi yalishatolewa maelekezo, nataka nizungumzie mawili. Moja la chuo kikuu. Tuna mradi unaitwa HET, na mradi huu unaruhusu vyuo kuweka matawi yao katika mikoa. Tutakwenda kuangalia kwenye mradi huu kama bado kuna nafasi ya chuo chochote, chuo kikuu chochote kuweka tawi hapa, tutakwenda kulifanyia kazi. Kama mradi umebana, tutaangalia maeneo mengine, lakini mradi huu uwe na tawi japo la chuo kimoja. Ombi la pili lilikuwa kuhusu utalii na upande huu, na hili liombi la Kitulo liingie kwenye mradi wa Regrow. Nalotaka kusema kwenye hili, ndugu zangu, nilipokuwa nazindua ile filamu yetu ya Royal Tour pale Arusha, nilisema kwamba ile ilikuwa ni fezi ya kwanza. Tunakwenda na fezi ya pili. Waandaaji wameshakuja na plani ya fezi ya pili na wameipa jina The Hidden Tanzania, yaani maeneo mengine ya Tanzania yaliyojificha. Ni kwenda kuyachukua na kuyaonesha kwa ulimwengu kwamba Tanzania mbali ya tuliowaonesha, lakini bado kuna mambo haya.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax.
Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.